Na Mtume SAW alisema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Hatuna haja ya daktari, nidhamu mutakamil. Si hatuli mpaka mwanzo niwe nina njaa, sio saa zote kitizia kama kondoo, manake kondoo wa ulele na kutafuna. Wewe utalala sana. Ndio Mungu alivyomuumba. Kondoo na ngamia wana tabia kuuya. Mwanzo hali chakula, mwanzo kuna mahala straw kipeka, kisha baada ya kuja ndo ukitoa kidogo kidogo akakitafuna, basi utaona kondoo amelala, utafuna tu. Na kuna watu saa zote utafuna. Sasa baadaye dharubu lazima atembee. Wewe nenda netaozi uangalie. Humuoni tajiri atamua, humuoni maskini atamua fanya mazoezi. Yeye mazoezi ya kwenda kutafuta riziki umtosha. Utaona wale matajiri wenye mitumbo. Wamekula wameshiba, sasa mazoezi. Subhanallah. Jambo la pili tukasema alfasadu fi suluk. Fasad katika Kiswahili huitwa ufisadi, corruption. Na tatizo serikali za baadhi ya nchi wana wizara hazina maana, basi tu zile pesa. Nafikiri niliwatolea kisa hapo. Kulikuwa rais wa Somalia wa zamani alikuwa na rafiki yake kipenzi sana, kipenzi sana. Siku hiyo yule bwana akamwambia yule rais, bwana si unichague na mimi niwe waziri. Akamwambia wizara zimejaa. Akamwambia niweke waziri wa patroli. Nitakuwekaje waziri wa patroli na sisi hatuna patroli? Akamwambia umeweka waziri wa uadilifu, hakuna uadilifu, faida yake nini? Na mimi pia niweke mpate mshahara kama wengine. Umeona? Na huyo alikuwa hataki uwaziri, lakini anataka kumpa darasa kiongozi. Kiwa kuna kina hizi wizara uzionao zimechaguliwa leo, kuna wa mawaziri mimi sisi hatujui faida yao. Waziri wa mai faida yake, ukienda madubaha utaoga maji ya chumvi, ukirudi nyumbani maji ya chumvi. Zamani sisi tukioga pwani, kisha ukaenda kisimani ukiyatoa yale maji ya pwani. Sasa wewe ukienda pwani ukirudi na nyumbani huongezea maji tena. Na tatizo sasa chumvi ya pwani na chumvi ya kisimani hazisikizani. Sasa usijui utawashwa utaipara kama tumbiri saa zote ujua shauku. Sasa kuna wizara hazina faida kwa ajili ya ufisadi, hazifanyi kazi na hutaguliwa tu kila siku, waziri sijui wa nini, waziri sijui wa nini, waziri sijui wa nini, waziri sijui wa nini, waziri wa usafi. Unaona, angekuwa waziri wa uchafu ingefanya kazi, tungemsaidia na sisi, maana uchafu tele. Lakini waziri wa usafi. Alfasad, maradhi ya fasad. Maradhi ya fasadi ni kutaka kufanya makosa, ni kupanga kufanya makosa. Nafsi yako saa zote ya kupangilia machafu tu, ya kupangilia maovu tu. Subhanallah, la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu. Kusubiri kuna aina mbili, as-sabru ala ta'a was-sabru anil ma'siyah. Hatuona kusubiri wewe ni kusubiri tu ukifiliwa. Sabru ala ta'a, ingawa taa kila mtu furahi hapa yao msikitini, alokaa safu ya kwanza uonekana kwamba mashallah watu wakuja mapema, kila ukija wewe utamuona yuko mbele. Ona taa ni kitu kina shabaha, yani kina show off kidogo, lakini kusubiri usifanye maasi. Sasa hapa ndio tatizo. Hapa subiri usisengenye, usubiri usidhulumu, subiri usichukie, usubiri usigombane, usubiri usiudhike. Shida kazi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule mumin ambaye kwamba anatangamana na watu, wayasbiru ala adhahum, atasubiri. Wajua tabia njema sio wewe kutomuudhi mtu, ni wewe kustahamili anaye kuudhi. Hapo ndo tabia njema. Kuna watu angalia patroli na moto, huwezi kuijaribu ikakataa kuwaka, sema mimi leo sikubali kuwaka. Lakini kuna watu hata ukamfanya nini, kwa sababu wameshajiwekea tabia, kila anatakaye kuniudhi mwate audhike mwenyewe, siudhiki mimi, siudhiki. Na ndio kamaona Mtume swalla sallam, walijaribu wakajaribu, haudhiki, wakafanya wakafanya, haudhiki, sababu ndio tabia njema.
Maradhi ya tatu, haya mawili tushaelezea, maradhi ya tatu sasa haya. Isaatu dhanni billah, subhanallah. Kumdhania Mungu mabaya. Vipi kumdhania Mungu mabaya? Kwamba Mungu hatomlipa anayefanya mema kwa mema yake na hatomlipa anayefanya maovu kwa maovu yake. Hayo kumdhania Mungu mabaya. Haimaanishi kumdhania Mungu mabaya ni kama wewe mwanadamu ukimdhania mabaya sema ule ana tabia kadhaa kadhaa. Hii tu wewe kusema kwamba kweli anayefanya mema atalipwa mema. Ni kweli, ni man amila salihan. Angalia Mwenyezi Mungu asema anayefanya zuri ajifanyia mwenyewe. Kumsaidia maskini ni zuri si zuri? Usiseme umemsaidia, sema nimejisaidia. Mungu ama hakusema man amila salihan, anayefanya jema, anayefanyia fali nafsi, anajifanyia mwenyewe. Hivi hapa ukitoka ukampa maskini pilau, sema siaba leo ngamemlisha mtu, umejilisha wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimwatia nana Aisha mbuzi, akamwambia mgawanye. Akamgawanya, akabakisha mkono, akasema nimemtoa wote ila mkono. Alimpa nana Aisha mbuzi, akamwambia wagawanyie maskini. Nana Aisha akatoa kidogo, akabakisha mwingi sana. Kama itatufaa bwana sisi hapa hii nyumba ya Mtume kuingia mbuzi mpaka hayo. Manake kama mashekhe, shekhe ukimwona mtu kwa nyama yeye kuna mtu ana shida. Saa nyingine ubidi mashekhe wengine waombee watu shida. Siku moja tulikwenda mahala kufanya zunguo, tukapambwa vizuri, ule bwana akamwambia samahani, sikuombei tena, lakini ikirudi tena mambo kama haya mazuri. Akamwambia basi wewe muombea mwendani wako matatizo. Ndio hayatokei ustadhi siku hizi. Ule mmoja siku moja aliniambia ustadhi, siku hizi hakuna hata hitima. Nga zamani maustadhi tukipata 50 ya hitima. Nakumbuka mwalimu wetu Mwalimu Bakari, Mungu amrahamu, alikuwa akinena kila kitu kitapanda ila hitima itabaki pale pale. Yaani hitima senti zake ubaki pale pale. Alikisikia watu siku hizi dola imepanda, yakinena kila kitu kitapanda ila hitima haipandi. Hiyo hitima watoto wa sasa hata hitima hawaijui. Hakuna tena hitima. Waliokuwa wakisoma hitima wamekufa na wao miskini hawakupata tena wa kuwasomea. Mungu atawarahamu. Waliweka ada nzuri na dasturi nzuri. Lakini subhanallah, wazuri wameenda yao na mazuri yao pia hawakutuatia. Nasallallahu salama wal afia. Sasa kumdhania Mwenyezi Mungu mabaya kwamba la, yani ni kweli man amila salihan falinafsi wa man asaa, na unapomkosea mtu, unapomtukana mtu. Sasa huyu Sayyidatina Aisha aliona mimi nimetoa mbuzi mzima ila guu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umetoa guu ila mbuzi, mbuzi mzima umembakisha. Mmembakisha vipi na mimi hapa maskini? Ukitoa ndio umejibakishia, kwa sababu ukitoacho chenda kwa nani? Allah. Na ukimpa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuwekea. Man alladhi yuqridu Allaha ma indakum wa ma inda Allahi. Khalas, hii ndo Qur'ani inavyotufundisha. Kadhalika kumdhania Mungu mabaya, waqi tulonao. Jamani ni Waislamu, mbona Waislamu unyanyaswa hivi? Mbona Waislamu uteswa hivi? Ila hii dini kweli ya Mungu? Kweli dini yake hii? Subhanallah. Wako watu wafikiria namna hii. Siku ile tuliwahi kuzungumza tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali karibu ya Al-Kaaba, akaja mwenye kuja akamwekea sila, uchafu kwenye kitu. Na Mtume amesujud akaekea. Mtume alipomaliza kuswali akaapiza tena, akataja majina, Mungu mwapize fulani, mwapize fulani, mwapize fulani. Akaketi miaka 10 dua haijajibiwa, lakini baada kuna moja ikajibiwa. So wewe ataka yeo tu, Allahumma, Mungu waangamize Mayahudi. Taratibu tulia. Lakini inna Allaha munjizun wa'da, inna Allaha munjizun wa'da, Mungu lazima atatekeleza waadi wake. Itakuja wakati Lakini mimi khuliqa al-insanu ajula kana al-insanu akthara shay'in jadala. Binadamu mbona vipi kuna mimi na wewe tu tujue ndiyo sababu ima kuifanya nasri ije haraka au nasri ichelewe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu asemaje? Intansurullaha. Wajua sisi wana kumnusuru Mwenyezi Mungu ni kutoka tukaenda tukapambana jihadi, la, ni kusimama tukaipambana na sharia ya Mwenyezi Mungu. Tuhakikishe hakuna mtu ameteta na ndugu yake, hakuna mtu ameteta na mzazi wake, hakuna mtu yala haramu, hakuna mtu yasengenya, hakuna mtu yapokonya, hakuna mtu yala mali ya mayatima, hakuna mtu yala mali ya misikiti, hakuna mtu yala mali ya madrasa, hakuna mtu yapokonya, hakuna mtu yala mali ya mayatima, hakuna mtu yala mali ya misikiti, hakuna mtu yala mali ya madrasa, hakuna mtu yala mali ya wakfu, hakuna mtu ala mali ya umma. Nasema imeandikwa wakati inapokuwa swala zao za alfajiri kama swala zao za Ijumaa. Unapoona watu shukizana kuswali alfajiri kama kuswali Ijumaa, hapo sisi tutakuwa wenyewe tuambie Waislamu hashikani wenyewe. Lakini Ijumaa kuna wengine hata Ijumaa pia hawai. Haya, unataka nusra tu. Ile nusra imewekwa na sharti, in tansuru, in shartia, mpaka mtakapomnusuru, yani mpaka itakapokula kila Muislamu ukimwona utasema huyu nani? Muislamu. Yani imetajassad akhlaq islamia kwa kila Muislamu. Hapo sasa Mungu naye atatunusuru tena, wayuthabbit aqdamakum. Si tu unapodhania kwamba Mwenyezi Mungu hawanusuru waja wake, Mwenyezi Mungu amewatupa waja wake. Ni sisi tumemtupa Mungu. Wajua ni makosa kusema Mungu ametutupa. Hakuna alomshika Mungu akatupwa, haijatokea katika tarehe. Lakini iko walomtupa Mungu akatupwa. Nasullaha nasullaha ndio alikuwa naitaka hapo, nasullaha fanasiyahu. Walipomsahau Mungu, Mungu naye aliwasahau. Ile aya nyingine nasullaha fa ansahum, nasullaha fanasiyahum. Tumemsahau Mungu na Mungu ametusahau. Hebu tumkumbukeni Mungu, Mungu atatukumbuka. Mwenyezi Mungu hawezi, la yukhlifu Allahu wa'da, Mungu hawezi, wala haijatokea wala haitotokea. Lakini mimi na wewe ile ahadi tulioitukua kwamba alastu birabbikum qalu bala, ni kweli. Je, matendo yangu maneno yangu yanatabikiana na alastu birabbikum? Nyumba yangu inatabikiana na alastu birabbikum? Mke wangu akitoka inatabikiana na alastu birabbikum? Mtoto wangu ninachokiangalia kwenye simu yangu chatabikiana na alastu birabbikum? Sasa Mungu akunusuru vipi? Wewe uko mbali na Mungu. Mtu hawezi kuprotect mpaka uwe kwake. Ndio bana.